Tulipokea maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye alifika katika maeneo haya tarehe 16 mwezi wa 8. Maelekezo hayo ilikuwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba Bodi ya Maji Bonde la Pangani kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tunaweka mipaka ya kuonyesha mwisho wa kufanya shughuli za kibinadamu kulizunguka bwawa hili pamoja na mabango ya makatazo ili mwananchi wa kawaida wa eneo hili waweze kujua kwamba mwisho wao kufanya shughuli za kibinadamu ni wapi. Kwa hiyo leo hii sisi kama wataalamu wa bodi tumefika katika eneo hili la bwawa la Msomera kuweza kufanya tathmini ya kubaini idadi ya beacon ambazo zinatakiwa kuwekwa katika kuzunguka bwawa hili, na tumesha fahamu kwamba baada ya kazi kubwa tulioifanya tumebaini kwamba kuna beacon takribani 80 ambazo zinatakiwa kuzunguka bwawa hili, lakini pia tupate mabango matano ya makatazo ili kuweza kuzuia zile shughuli za kibinadamu kusogelea bwawa, kwa sababu bwawa hili tunalitegemea sana hapo baadaye ili litumike kwa shughuli za matumizi kwa maji, matumizi ya nyumbani na matumizi mengine ya mifugo pamoja na matumizi mengine. Lakini tusipolihifadhi bwawa hili, maana yake ni kwamba litaendelea kuingiza mchanga. Kama shughuli za binadamu zitakuwa zinasogelea bwawa hili, maana yake bwawa hili litakuja kuathirika kwa kujazwa mchanga taratibu taratibu. Kwa hiyo litakuja kupunguza kina chake na uwezo wa kuhifadhi maji. Kwa hiyo pia vile vile tuna kampeni kabambe baadaye tutakuja kuianzisha baada ya bwawa kukamilika, na hususan kipindi cha mvua, kampeni ya urejeshaji wa uoto wa asili katika bwawa hili, kwa maana ya upandaji wa miti ambayo itakuwa itarejesha uoto wa asili ili kuweza kuzuia pia mmomonyoko ya udongo isiweze kuingia katika bwawa hili na kuweza kulitunza bwawa hili kwa ajili ya manufaa ya vizazi vya sasa na vizazi vya baadaye.
Bwawa litakuwa na uwezo wa kuhifadhi jumla ya cubic mita 705,435 kwa mwaka na litakuwa na uwezo wa kuhudumia wananchi wapatao 18,000. Mpaka sasa utekelezaji wa bwawa hili umefikia asilimia 25 na ni muda wa miezi 4. Kwa hiyo tunategemea utakamilika ndani ya muda kama ulivyopangwa kwenye mkataba. Wito wetu sisi kama wasimamizi wa project, tunaomba wananchi watoe ushirikiano hasa kulinda chanzo hiki pale kitakapokamilika.